Binafsi kabisa ni mpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uthubutu wake na ujasiri wa kujenga miradi hii mikubwa katika nchi yetu. Mradi huu tunajua dhamira yake kubwa ni kuimarisha swala zima la usafiri na usafirishaji, na katika kupitia usafiri na usafirishaji basi tupate ukombozi wa kiuchumi katika taifa letu. Tumia fursa hii pia kuwapongeza watu wa TRC ambao wamepewa dhamana ya kusimamia mradi huu, na tumeona hapa katika mradi huu umeshafika hatua zaidi ya 90%. Tuwaombee heri kwa niaba ya Watanzania waendelee kusimamia mradi huu kwa ubora uliokusudiwa ili manufaa ya nchi yaliyokusudiwa yaweze kupatikana kupitia usimamizi wao.
Mimi niseme tu kwamba tunashukuru sana kwa ugeni huu wa mkuu wa mkoa Mtwara pamoja na mkuu wa mkoa wa Kagera wakiambatana na vijana wao wa bodaboda. Hii ni kitu ambacho kimeweka umoja wa pamoja katika kuwashirikisha ngazi za juu za viongozi pamoja na vijana ambao wanatoa huduma. Nafikiri swala la bodaboda katika nchi yetu ni swala ambalo linaeleweka na vijana wengi wamekuwa wakijishughulisha na wamekuwa wana mchango mkubwa katika medani ya usafiri. Wamekuwa wakiwaisha watu maofisini na kutoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo kwa mradi huu wa SGR mimi natoa wito kwa wale ambao walikuwa hawajaona jinsi ambavyo reli inajengwa, wakaribie hapa jijini Dar es Salaam na wengine mikoani kama kuna Morogoro, waende wakaone jinsi ujenzi huu unavyosimamiwa na wafanyakazi wa shirika la reli kwa kuhakikisha kwamba wanatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa awamu yetu wa tano, ambayo anataka sisi kama watendaji tusimamie rasilimali pamoja na miradi ya serikali kwa uadilifu. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kutuamini sisi wanareli kwa kusimamia mradi mzito wenye matilioni ya pesa. Hii hata sisi wanareli tutajivuna, hata tutakapokuwa tumestaafu tutasema kwamba tulikuwepo kwenye ujenzi wa reli ambayo mnaiona sasa hivi. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote, vijana kwa wazee na wazee wetu wale waliokuwa watumishi wa reli wa zamani, waje waone jinsi ujenzi wa reli unavyoendelea na huduma zinategemewa kuanza kutolewa kama itajaliwa kwenye mwaka ujao kwa ajili ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kwa treni za abiria.